So this is the podcast to listen to when it comes to matters concerning football.
And this is where we talk football stories with football fans.
And then you can also check out us on our social media platforms and watch out on our next episodes. The PM to follow up and then also tell us what unataka kutokea to the next shows.
Fans on the Bench with Calpas
And Ianoh.
Welcome to Fans on the Bench podcast. And this is the very first episode, and this is where we talk football stories with football fans. And I am Calpas for the first episode, and my co-host is
Ianoh, mwana Manchester.
Ianoh ni mwana Manchester hapa hivi. And alongside me for the first episode, tuko na a group of fans representing different teams. Nitawapea chance kila msee ajiintroduce, na tutaanza hapa hivi on my left.
Wacha nisimame basi. Takata. Na Anesto, mwana Manchester pia.
Na unampata Young Cash, Manchester City.
Wa, wa, wa. Alafu nampata kijana mtanashati mwenyewe Obara mwana Manchester.
Big boy Arsenal.
Big boy Arsenali. Alafu sana na wasihi mkidai kuongea sana mnakaribia mic juu ukiangalia mbali sauti inaenda mbali pia.
So mi nataka tu niseme football fans expect some exciting news circulating about football. Saizi moso tunajua hii mwaka kuna a lot of action around football. So this is the podcast to listen to when it comes to matters concerning football. And tutakuwa na release a couple of episodes, so stay tuned.
Huyo ni Ianoh hapo hivyo. And Fans on the Bench is broadcast courtesy of me na Ianoh. I'm being selfish for the first episode. So we will go ahead and bring you what's new in the world of football. Kwanza tunaanza na news, some that has been making headlines over the last 1 week or so. And for a start, we are done with game week 9 of the English Premier League. Na Graham Potter was in charge of Chelsea's first Premier League match that ended in a victory of 2-1 against Crystal Palace. Substitute Conor Gallagher's 90th minute strike against his former club gave Potter a win, and that is a good start for the Premier League manager. Remember, Chelsea changed managers after game week 7, 8, when they fired Thomas Tuchel. And again, over the weekend, over 150 people died in a football stadium stampede in Indonesia, in what has become one of the world's worst stadium disasters. Police officers fired tear gas in an attempt to control the supporters who had invaded the pitch after the final whistle. Indonesia has set up an independent team to investigate the stadium incident. Mafans, kweni careful manze pale hivyo kwa stadi.
So kuongezea more on the news za sports, tunaona hii mwaka kutakuwa na World Cup inahostiwa Qatar. So unapata Denmark wamesema manzie kwa jezi yao hawatakuwa na logo this time because hawa agree na all nini, hawa agree na everything that ina go on in Qatar concerning rights. Alafu tukienda kwa injury news, unapata Maguire and Varane wako injured for Man United and Van der Beek. Arsenal pia wako na a few injuries, unaona wako na Smith Rowe na Elneny nje. Chelsea ukiangalia pia kwa injuries wako na Kante, Cruella, Mendy na Chukwuemeka nje. Man City wako na injury ya Phillips, Walker na Stones. Spurs wako na injury ya Davies na Kulusevski. Liverpool wako na injury ya Robertson na Kanute. Then tukienda kwa UEFA Nations League, unachiki kulikuwa na ngori. Tunisia during friendly na Brazil, Richarlison alifunga bao. Unapata kuna mafans walitupa mandizi jo, haikuwa fiti. So unapata media, unapata manzee Richarlison alisema mafans wanafaa pia wabaniwe ama wakuwe punished manzee ndo waache promote vitu zingine kama hizo kwa futa. Then tukiangalia results za games EPL, kulikuwa na game ya Spurs na Arsenal. Arsenal ilipiga Spurs 3-1. Kulikuwa na game ya Crystal Palace na Chelsea, Chelsea walipata win ya 2-1. Fulham Newcastle, Newcastle walipiga mtu 4-1. Liverpool Brighton walidraw 3-3. Everton Southampton, Everton walipiga Southampton 2-1. Alafu West Ham Wolves, Wolves walipigwa 2-0.
Alafu City Man U, of course, hiyo ilikuwa big match. Man U walikuwa humiliated 6-3. And to the other leagues, unapata Sevilla na Atletico. Sevilla walipigwa na Atletico 2-0. Alafu Barca walipiga Mallorca 1-0. Alafu Real walidraw na Osasuna 1-1. Alafu ligi ingine ile Farmers League inaitwa Ligue 1, unapata PSG walipiga Nice 2-1. Alafu Bundesliga finally Bayern walipata win yao ya kwanza, walipiga mtu 4-0.
Hiyo ni yanapovona updates of what has been going on in the world of football over the weekend. Na hapo jana, that is on a Monday, Monday Night Football, Leicester overcame Nottingham by 4 goals to 0. And Maddison, kwa hiyo episode manze lazima mafans wa give up. Wa give it up to Maddison for the wonderful display he did yesterday. So tuna proceed on to the next session itango match review. This is why we invite fans to the bench. This is the main reason why we have mafans wa Man U hapa hivi. Tuko na fan wa Man City na tuko na fan wa Arsenal. Kwanza mafan wa Man City tunaanza na wao juu hao ni mayoungings, wengi wao hawana ID. So Young Cash, hebu tuambie how has been your weekend? Kwanza first of all, you had a derby over the weekend. How has been your weekend? Aya, Young Cash anasema sasa ana beg kupewa some time apange maneno zake juu anawashwa. So I'll give a chance to a Manchester United fan kwanza hivi. Hapa yeye ndio ana represent, yeye ndio captain, yeye ndio Bruno Fernandes kwa hii room.
Bana, so mi acha nipatie through pass kwa winga wangu Anthony Aleki hapa hivi. Awapige intro ya kwanza jo kuhusu what happened manze kama United fan hapa hivi.
Tricky winger, goal of the season lakini ilichapwa. Sasa iko hivi. Weekend ilikuwa mbaya. Arsenal walishinda. Na sisi tukashinda. Sasa hiyo ni bad news. Points ni ngapi sasa hizi difference?
Sasa hii Arsenal na Man U ni 21 minus 12 I guess for Manchester, si ndio? Nyinyi mko na 12.
12 points, tuko na 12 points, 21, so hiyo ni 9 points.
Arsenal wako 21 points.
Hizo ni game tatu.
Hizo ni game tatu.
Hizo ni mingi sana sasa hizi pia kurecover.
Na mlishapiga Arsenal, so hamwezi recover kwanza.
Hizo ni kurecover ni rahisi but ni game mingi sana, nihitaji utaona tu season ikiisha.
Mlikuwa mnacheza na Man U lakini umebonga story ya Arsenal.
Si ndio nasema weekend ilikuwa mbaya.
Arsenal ndio competition yenu ama?
Mimi kwangu, mimi personally Arsenal, Arsenal ndio.
Kafa na Man U, Arsenal ndio competition yako. Hapa hivi kuna msema Arsenal, acha tusikie feelings zake kuhusu hiyo story.
Tupatane second leg.
So Caesar, as in, as wewe kafa fan wa Arsenal, unajua manze mnakuwa na mdomo jo. Mimi manze leo nimepanda mat karibu watu 6 wamevaa jezi za Arsenal manze, nafikiri nikaa nimeenda ni uniform nini. So manze niambie kiburi ni ya nini after mpige Tote 3-1?
Jua kaa bao zilikuwa kali, zilikuwa kali na kaa jezi ni kali, lazima uvae. So mtu kuvaa jezi si ati tunajigamba. Jezi ni kali. Ni luku.
Ni luku, si story na team.
Ni luku. Si story ya team, ni luku.
So ile ndio tuliwapiga mtaani luku ilipotea.
Sasa si tulikuwa tumefua ama. Sasa si jezi lazima zifuliwe.
Ilikuwa saa 3, si ndio?
Alafu kuhusu hiyo game ya Manchester na Man City, kama mliwatch, sijui kama mli discover difference ya first half na the second half. First half kuna hii kitu yenye kama maplayer wa Man City wanaamini Pep, wanaamini system yake, wanaamini wako na hiyo belief. Lakini kama uliwatch hiyo game akina Bruno bana walikuwa ni kama hawajui bado Erik ten Hag anataka nini. Hawajui, as in hawako, second half ndio at least walikuwa wanajaribu ku. Na hiyo ni after Pep amepiga sub, sio kazi wamechill. So I think bado maplayer wako darasani na wanalala.
Wako darasani wanalala ama bado lessons labda hazijaanza kuingia.
Msee, hii ni game ya 10. Hii ni game ya 10 na bado watu waradi Ten Hag anataka nini. Watapewa games ngapi ndio waradi?
Wape season. Nini Man U? Kulikuwa na fan wa Man City alikuwa anadai kubonga.
Hii, aya, wacha ni debunk hii myth. Hii myth ya unaonanga tukisemanga Man U ni timu kubwa tuko na 20 trophies, watu wanasema ni history. Wacha niulize huyu fan wa Man City 10 years ama 15 years to come, sasa zile mko down alafu msee aseme Leicester ama Tottenham sisi ni wakali, alafu anze kumwambia tulikuwa tunashinda 2010. Una feel aje?
Unajua hapo kwanza mi sija Kushika mkono juu, sijakuunga mkono juu, Man City haiendi kupungua kama Manchester United. Si bado tunaenda ku maintain for the maybe sasa kama
Miaka ngapi? Mtafikisha 20 trophies lini?
okay, mi sijui, but tutafikisha.
Hiyo ni 20 seasons, hizo ni 20 seasons.
Nyi mtaongeza zenu lini?
Sasa mimi nipanguze mkono.
Cheki. Ona, hata tusipoongeza hizo mtafikisha 20 lini? Na kwani hakutakuwa na matimu zingine hapa katikati? Hakuna. Kama sisi tulianguka, mbona nyinyi msianguke?
Wewe tangu uzaliwe
Kwani
Hakuna kitu last forever.
umeona mkishinda?
Alafu mimi
Umeona mkishinda?
hii swali na fan Man City.
Msee, unajua tulikuwa Man U lini?
Saa ameulizwa nyinyi mtakuwa form mpaka lini? Tuambie ile siku mtakuwa form bado utakuwa fan wa Man City.
Sisi tunaendelea ku maintain form. Unajua kwa nini? Ukiangalia hata signings zenye si wanga tunaendea, si ati jina ama nini ama nini. Tunaangalia the age, vijana wadogo, si hatuendei kama akina Casemiro amezeeka, sijui Maguire.
Maguire.
It is, sasa ukiangalia unaona hata management yetu iko well off kuliko ya Manchester United.
ai aje sasa.
Si
Si manini wote ni makochi wote ni viara. Hata ni possible. Mimi naweza sema nyinyi ni venye tu saa hii it's your time. Unajua acha nikushow Man U, mimi ni fan wa Man U lakini buda tumeonwa moto. Guy, unajua tukipigwa 6 ilinikumbusha 10 years ago tuligongwa zingine 6 ka hizo, unaona? But at the end of the day, kwanza Arsenal, big man, Arsenal wako fiti, lakini bado mko fiti. Wase wa Harry Potter hata hakuna haja ya story mob au watapotea, ngojeni tu mtaona. Lakini as per now, Man City iko fiti, lakini chenu ki motoni. Ngojeni tu Haaland tu siku moja aruke aende juu ya post. Akishaumia kameharibika.
Alafu pia kwa wase wa reporter, yani ya reporter, tukisema reporter tunamaanisha watu wa Chelsea. What we mean, tunamaanisha manzi, nataka tu nipeleke watu wa Chelsea down memory lane. Nataka niwaambie tu kitu moja, in history ya EPL, hakujai kuwa na any English coach ameshinda EPL. So acha niwaambie tu ukweli, ni mtakuwa unaona vile kuna best man kwa harusi, mtakuwa mnakuja hapo mnakuwa number 2, mnarudi tena chini. As long as mko na an English coach, poleni manze.
So Ian, wewe ni fan wa Man U kwanza. So ukiongea about story ya Chelsea, tuna expect kuwa biased. Mbona unasema Chelsea number 2 kwanza? Kwani you're not worried about Chelsea anymore?
As in, unajua sasa, unajua ukiangalia Haaland, Haaland ndo the only person EPL anakustua. Watu wengine ati Jesus, watu wengine sijui Harry Kane, bana, moto kuotea mbali.
Aya, Haaland inakaa ni kama kila msee anaogopa Haaland. Big man, hebu nikuulize. Arsenal has been leading the table since season ianze. Si alphabet, ni points.
Muhimu.
So, are you serious title contenders ama ni mbwembwe za kwanza ligi?
This time tuko very serious. Ni either number 1 ama number 1. Hatutaki mchezo. Lazima Arteta abebe hiyo kikombe. Tumengoja kutoka 203 bana.
Hata juzi kwa Berlin Marathon Kipchoge alikuwa na peseta. Walikuwa tu na yeye hapa, alafu
So Arsenal anasetia nani pace?
Arsenal ni wanasetia Man City pace.
Niko na swali. Peseta na Kipchoge nani alikuwa mbele?
Kipchoge alikuwa mbele, lakini Kipchoge si Arsenal.
Halafu
Watu wa Arsenal wazee, ile vita mnapigwa. Hata watu wa Man U ile kichapo iko uchungu hivyo.
Ona.
Ati wase wa Arsenal ati sema saa hizi jezi si za kushinda ligi, za luku.
usisikie, unaona Man U akiargue ananga facts. Ndo acheki hawezi hata pata points, hawezi pata points juu.
Wanakuanga na history, wanakuanga na history, wanakuanga na history. Wase wa Man U wakioga wanakuanga na history.
Ni history tu, stories za Berlin Conference.
Hata saizi Man City, hiyo ndio kitu nilikuwa nasema. Saizi Man City wana create historia yao. So, creatini tu itaisha.
So nyinyi mliacha ku create.
hiyo nayo ni kweli. But sasa sisi kama Man City hatuchoki ku create. Sasa hiyo nayo itakuwa eternal.
Sasa Man City mnadai kuendelea ku create history, nyinyi hamjachoka bado.
Si tunaendelea. Si unaona ni kama venye bado ni kama venye tuna create generation nyingine.
Hata nikwambie, that is a doomed generation because hata nikwambie kitu moja, your
Tunaendea ma youth.
Exactly.
own coach alisema nini? Replacement wake Man City, mtu angetamani amreplace ni Ten Hag.
Ten Hag ako wapi? Ako anafanya rebuild wapi? Nadhani mtapata mwingine ako na kipara. Mtashtuka.
Ako sawa. Ako sawa, wana create new generations, but kitu anafaa kujua ni generations hazikuangi same bana.
Arteta atanyoa.
Lakini labda okay, for mimi naona labda ase kitu imebakia ni wataenda tu kutafuta Arjen Robben akuja kuwekea tech.
Ama Ole Gunnar atanyoa.
At least unaona huyu mzee anaweza kuwa na replica ya Pep. At least akuwa na wachocha wanaona Pep yuko duwi.
Achani Mr. Kubali mkemea msee wa Man City juu wasee wa Man U ni wengi kuliko wa Man City hapa saa hii.
Mazee inaitwa suffering from success. Unasikia hawa?
Ni suffering from success. Hao ni wasee wa Man City, hao ndo kubonga.
Suffering from success na hawezi jaza study home game. Champions kitu gani?
Inaitwa empty hand.
Empty heart.
Ati ni empty yard. Hao sasa mlia Man City kabaya. Sasa shida ni ati wasee wa Man U wamekutana na msee wa Arsenal. Hiyo ndio shida.
Hii inawapatia cheni inawapatia.
Arsenal sasa ni competitors wa Man U. Man U na Arsenal sasa ni competitors wa Man City, I mean. Na sasa Man U is very hot tempered juu Man City mafanyia ile kitu kwa derby.
Hivyo ndo venye tu nilikuwa naambia hawa mafans wengine. Pep ali create his own competitor. Juu aliona hawa watu wengine hakuna kitu wanafanya.
Sasa competitor yake ni Arteta ama ilibidi amfunze.
Klopp consistency inaenda chini. Ni Arteta. Sasa ilibidi amemfunza ndio sasa akuwe na tisho juu hao wengine wamerelax tu, wako tu akina Manchester United hapa.
Manze niko so sad, yani niko saddened sana manze, kuna yani watu yani mtu club ndogo mzee wameanza kuwa na mdomo hivyo sana.
Wametulia tu. Ni kama
As in, anyway, jio kichapo ni sawa. I think tunafaa tuongelee bado other things. Tunaona msee kama Maddison EPL manze hajaongelelewa manze for a minute. As in msee tunaangalia, I think yeye amesave career Brendan Rodgers jana. Ukiangalia, alafu fun fact kiasi tu, makipa wote wa Man U hii wiki wameconcede 10 goals. Manze hao.
What do you mean makipoto Man U?
Nani Henderson ako on loan Nottingham Forest.
oh, 4 4.
Alifungwa 4 goals jana. De Gea alifungwa bao 6. So imagine manze unataka kuniambia Manchester United kwa sekta ya keeper wako choo.
Man U you have bigger problems than you think.
Haya, so Ianoh, nadhani Maddison ana deserve kuitwa kikosi ya England.
Call up. Yeah, mimi naona ana deserve because okay,
Aeke nani kipa?
unaangalia sasa, angalia mtu kama Phillips alifanywa surgery soldier ata miss out on World Cup, si ndio? Angalia mid as in ai kina lakini mid
But hawachezi same position. Anafaa Mount, kati ya Mount na Foden, nani anafaa kukaa England?
amount Foden ako sawa as of now, but tumpatie time.
Na Sancho atakaa World Cup ya England. Na nadhani Sancho ataingia kikosi ya England.
Atakuwa.
Lakini mi personally Sancho naona ameflop. Asipo pull up game yake Sancho, unajua angalia, unajua hata mimi ni siwezi blame Southgate kuchukua nini Foden wache Sancho. Angalia pressing quality ya Foden game ya Man U, na angalia vile Sancho alikuwa na react aki lose ball. As in quality kidogo Foden alikuwa juu kiasi.
Hebu niulize saa, apart from Sancho na kuwa chini na juu, Liverpool man. Liverpool
Liverpool inaitwa the two in a
Hao sasa ndio wako choo.
They are working alone.
Klopp syndrome. Klopp huwa ina work the first five, as in one alikameka Liverpool for how many seasons?
I guess 5 6 years sahi.
Saizi ni either alifanye rebranding ya the whole team ama akule kitabu, na so far Liverpool wanakaa ka anafaa anakaa ka kwa Sir Alex wa Liverpool, so sijui
So Liverpool
lazima ata grind it kwa hii season, watakapitia hii season before warudi form watakuwa wamekapitia crisis.
Wako midlife crisis. Exactly. Wameomoka, wajaomoka.
So Liverpool hii season tuseme tu chao kimotoni saa hii sasa kinaungua.
I think hii kitu ya kulose to City na 1 point for like 3 seasons imeanza kuingia kwa kichwa, kwa sababu hawajaribu, they are not trying. Wako tu ile ya game iko iko.
Pia kulose Champions League mara mbili pia I think iliwa affect mentally because manze huwezi niambia kila time mnafika Champions League final na mnapigwa chapo. Unajua kuna kupigwa ile ya kubahatisha mnaenda pena na kupigwa kichapo. Zina amepigwa kichapo finali zote si fiti.
So Liverpool sasa tuseme wako bench kiasi, yao itakuwa ngumu kidogo.
Yeah, either muende relegation, uende wacheze Germany ama uwe pressure kiasi.
Wao ngoje Conference League.
Hiyo bado next season. Arsenal msianze kuongea mingi, bado season iko mapema, bado season iko ngware.
Si hata tu flop saa hii tunajua tu top 4 lazima.
Na Brighton, niulize, unadhani Brighton ita maintain top 4 mpaka season ishe ama
Brighton lakini next season wataenda Europa.
I think venye wame lose coach itawa disrupt kiasi.
Ha. Vizuri, si
Kama
But si huyo coach mpya ashadraw na Liverpool.
kiasi
draw haimaanishi anything.
okay, tu
It's Liverpool, Anfield.
Wame
Liverpool iko choo.
Draw 3-3.
Graham,
Anfield.
Na ujue Liverpool walipewa own goal.
but alitumia system ya nani? Alitumia system ya nani? Ilikuwa ya Potter. As in bado wao wase, as in team alitumia ni ya Potter, as in venye walicheza tu waungedhani kama coach ameenda.
Assistant coach wake.
But eventually coach atakuja na idea zake.
Pressure itakuwa felt.
Na hiyo idea itafanya wakuwe inconsistent.
Hiyo ni Brighton. Brighton ame lose coach. Waja fire their coach. Other sides have been firing coaches left, right and center.
Alienda greener pasture.
And Graham Potter left for greener pastures at Chelsea.
He was a big fish in a small pond.
Aleki hapa anasema he was a green fish na what? Hebu rudi hiyo nini manze, mimi imenitoka.
Graham Potter became a big fish in a small pond.
A big fish in a small pond.
So he went to play in a bigger pool, that is Chelsea.
That is the case. Alafu hiyo ni one of the twists that has been taking place, na kuna session tonight tuliongeza hapa hivi inaitwa Twist of the Week. Na in the Twist of the Week we bring you news that you aren't expecting ama zenye zimemake headlines. Now one of them is that West Ham have officially won their first league game while winning against Wolves over the weekend. And as a result, that gives us the twist of the week. Iano, tufanyie hiyo mambo.
So tukiendelea na twist of the week, vile West Ham ilipiga Leeds, tunaona manze Wolves walivuta coach wao Bruno Lage. Very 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 bad news for them because at the same time surprisingly Diego Costa alirudi back to the Premier League na the same achezei Chelsea, anachezea Wolves. Then to the other news tuna get Ronaldo surprisingly wiki alikuwa benched. Hiyo manzi imekuwa kama surprise of the week juu kila mtu anasema how come GOAT anaweza kwa kiti. So according to mimi naona Ronaldo makali yake imeisha. And then to another twist of the week unapata 57% of Portuguese fans during the UEFA Nations League walikuwa wanataka coach wao a bench Ronaldo because wanafeel Ronaldo amewear out. Then to other news unapata Nkunku, as reported inasemekana ame have medical na Chelsea, so kuna possibility waki agree on a release clause na Leipzig watajua ile time wanaweza mwachilia. Then Bellingham tunafaa tumuongelelee pia, anatakwa na almost all the top 6 clubs in Europe. So where do you think Bellingham will go?
Lakini koko na issue about Bellingham.
Sina issue, Bellingham hawezi cheza. Yeye ana preferred club ya kwenda kwa top 6 UK. Anataka kwenda kucheza Spain. Si ati anataka kwenda kucheza Spain. Eventually atacheza Madrid.
So eventually unaona Bellingham atacheza Madrid.
Mimi na differ. Naona ataenda City.
Wewe unaona ataenda City. Cash.
Sasa sisi kama watu wa Man City tunataka kumwachia Manchester United. Lazima kuwa msumbufu. Kama Man City tuko kind of well off.
Nyinyi mko comfortable sasa hivi venye mko.
Hiyo kitu ya Man City inaweza kuwa true kwa sababu ya business deals ya BVB na City behind the scenes.
Ndio waendeleze.
But sidhani kama ataenda City, ni boyhood fan wa Liverpool. There's no way ataenda City unless anachukia Man U hivyo vibaya.
Pesa man, pesa man.
Zi, kwani but
Pia Sancho alitoka City na mwishowe amekuja Man U.
if you've listened to nani
Vitu change. Si Sancho alikuwaga
alikuwa academy ya City, he was not a fan of Man City, alikuwa tu ya academy. Kuna difference ya kwa boy when Van Persie alikuwa anakuja Man U, pia Man City walikuwa wanamtaka.
Yeah.
I think Bellingham ni overrated
Mbona Bellingham ni overrated?
kwa sababu ni nini amefanya yenye these other midfielders wenye hawafanyi so far.
Ni captain Borussia Dortmund, ni youngest captain sasa Borussia Dortmund.
Issue ni
Ame captain game juzi.
ati kitu watu wengine hawafanyi. Issue ni quality yake saizi iko how, as in iko how high. Si ati kitu wengine watu wengine hawafanyi.
Hakuna mse anaongelelea Barella, hakuna mse anaongelelea Leao, Rafael Leao wa AC Milan. The same, ni winger but ni age mates, nobody's talking about them.
AC Milan.
Bellingham ni because ni English na ako na media behind him. Si ati he's a good player, mi ni overrated kwangu.
There is that factor.
Now, why do you want to blame the English media and also people from Milan? They also have their own media. See, the media wao ichangamke wa push mtu wao. It's that simple.
We've been talking about EPL, hatujaongelelea Serie A for what reason? Why? Why are we not talking about Serie A?
Haisell kama EPL.
Exactly.
We are a former British colony.
Media haiwezi ongelelea kitu isell.
Exactly.
So Barella na Leao na
Sasa kama umejibia, mimi napendaga argument yako na Iano juu eventually muend up at some point uko mwisho mkikubaliana. So nikiwaacha mtamalizana. So apart from all that, we give you a statistic of the week. That is something about numbers yenye happen over the weekend, and that has something to do with Barcelona's win against Mallorca. And that is Barcelona has won 18 away games in a row, making it the longest unbeaten away streak in La Liga. And Xavi's record breaks Zidane's record when he joined Real Madrid in 2016. So that is the statistic that has been making it in the news.
No, mi naona I think one of the things imesaidia Xavi kufanya hivyo ni I think the arrival of Lewandowski. I think amekuwa very instrumental kwa attack ya Barcelona na amemake no, kama saizi I think akona in the last 8 games alikuwa na 11 goals. So ukiangalia conversion rate yake, I think apart from Haaland and all these other people, ako sawa sana.
So Ian says that that record has something to do with Lewandowski's contribution into the team effort at Barcelona. Aleki, when ni Real Madridista
but in addition to yo to Lewandowski ni primarily kwa nini why did Barca hire Xavi and not juu kulikuwa na wase wengi walikuwa jobless hiyo time. Kwa nini walihire Xavi? Ni kwa sababu wana understand as in iliwork na Pep, they used the same blueprint walitumia na Pep Guardiola. Ameweka foundation zake. Alianza na Xavi ana deal kutoka under 16 team, team B, hiyo Barca B yenye anacheza League 2, alafu the first team, kwa sababu anataka ku create his own team, his yenye anacheza venye anataka. So na ina work, as in he's putting the puzzles one by one, zina work, hazijakuwa fully fit but they are working.
together.
Lakini season bado ni ya Real Madrid.
Hii season ya Madrid na sahi so far Barcelona ndo number one on the table after the weekend. Real Madrid drew their game against Osasuna.
Yeah.
Na Benzema aliuza pena.
Form is, wanasemangaje, form is temporary, nini is class, whatever.
Class is permanent.
Class is permanent.
Yes. Benzema haja lose class, ni ilikuwa tu a slight error, mtaona tu, as in draw ni draw na season haiishi kesho.
That's a Real Madrid fan, always optimistic.
Season ni ya Barca. The season Real wanaitwa Real Madrid. They are dreaming, wanaota tu.
Aya, huyo ni big boy hapo hivyo, fan wa Arsenal. Sijui kama ni fan wa Barca pia.
Sikia hapa, huyu ni fan wa Brooklyn anasema hiyo Barcelona is broke.
So and then na kuna ligi mboya, najua manze kuna a lot of Messi fans, najua manze mnashindwa how come atu mention Messi. So tukienda Ligue 1 tunaona Messi pia amekuwa in good form. Tukiangalia pia Mbappe amekuwa in good form and also Neymar amekuwa in good form. So as in tukiangalia PSG hawajashindwa any game this season. So as in is it still tunaweza sema hiyo ligi ni Farmers League ama hawa si wako just in good form and do they have a good squad ama tungoje UEFA?
Unajua hiyo ni farmers.
They are winning ugly. Magame zao zina boo, magame za PSG.
Si uongo by the way. Tuliona game yao na Nice, honestly Nice iliwachezea hiyo game and surprisingly hiyo game walishinda tu because it's about, as in siwezi sema si the PSG would expect with the depth
They are winning because
That's why
of squad they have.
they have the goat.
Messi, yeah. Si go.
Ndio ikuambie they are farmers. Si unaona ligi iko na goat. Hadi wana advertise goat. Nikawa na goat. By that acha nikwambie kama kuna ligi moja boring hii dunia ni ya PSG. PSG hata sio watu tunakaa kudiscuss. Juu PSG ni lini hawajaishinda ligi. By the way, them not winning and losing is not a big deal in France.
Kitu funny ni that was until 10 years ago.
Exactly. Yeah.
PSG ilikuwa just a small team.
Yeah, it was just a small team.
Until the Arabs, the oil merchants came in.
Yeah. Umeona sahi by the
AKA Man City, AKA Chelsea,
way, ukitaka, if you want to notice, ebu
Newcastle, Newcastle.
AKA but Newcastle hawajashinda anything so far ya kuonyesha
Pesa ya Mwarabu imekuwa fully
kuna mtu amenotice
Pesa imefriziwa.
utilized.
that Serie A sahi ni exciting sana juu ya nini?
mbaya sana.
Competition.
Competition.
Competition, yeah.
Premier League iko exciting juu ya nini?
Competition and exactly.
Do na names. Na get. Alafu
Big names, big signings.
Premier League ni entertainment na drama. Hakunanga ball Premier League msee.
hakuna ball, hakuna
Ni hiyo ma commentator wana play a very big role kwa nini tuna watch Premier League.
kuplay hiyo stuff na the way iko marketed, you get.
Hiyo tu hiyo Because
But Serie A, man, people are playing football.
for example, when did Queen Alidedi lin?
2 weeks ago.
About 2 weeks ago. The only league that stopped was the English Premier League.
What happened to the rest? Kuna, did you hear people discussing ati naenda kuwatch game ya nobody even, as in the reason why ilirudi Ireland, people complained, walikuwa wanataka kuwatch ball. As in marketing ya EPL iko out of
Top notch.
Top notch.
Na the reason kwa nini iko top notch ni kwa sababu ya back in the 90s, early 90s, the Serie A na Bundesliga na La Liga zilikuwa the leagues, kwa sababu wao walikuwa wanashinda. AC Milan used to win everything, Barcelona the same, Bayern Munich the same, walikuwa wanashinda the big European trophies until after World Cup ya 94, akina Cantona, akina Beckham, hiyo inaitwaje, hiyo fever ya after World Cup ya USA, people wanted to follow the stars.
Elite. Real.
Na the stars walikuwa which country? England. England iko na media, kitu ya media nini kuwatch, so kila mtu akaanza kuwatch EPL design yenyewe. Saizi hata EPL ikistop, nobody bothers to watch.
EPL, kuna EPL kuna football.
Yes, that is how hivyo ndio hivyo hivyo. Na wewe fan wa Man City, unajua, did you know why Man City is called Man City?
Cash bana, kuja karibia mic, acha kutoroka.
No mafano wa Man City tebu, ndo mafano wa Man City.
Mpe maji, mpe maji kwanza, mpe maji.
There used to be one team in Manchester ilikuwa inaitwa Scunthorpe United. Ilikuwanga ya haikuwa inacheza, walikuwa wanacheza League 2 professional football ilikuwa, but saa huko hiyo early 90s, 20th century, Man U ilikuwa inaitwa Scunthorpe United. Alafu when time hiyo vitu za reli revolution iliwaka, watu wakastop industrial revolution, watu as in watu wa hiyo, unajua Manchester niko kwa hiyo area ya ships sijui nini. Workers wakaamua tuunde timu yetu, alafu tuiite wase wengi walikuwa, most people wenye walikuwa hiyo timu walikuwa wanatoka the bigger area Manchester, hao wengine walikuwa wanatoka Scunthorpe sijui nini. Alafu saa hiyo venye wali disagree jina, hawa si maplayer wengi wakatoka, wakabaki wachache. Wakasema tujiite nini? Sasa wakasema we are men, as in walikuwa different people from different areas, but hiyo area Manchester, we are men from Manchester United, as in you get, as in Man City ilikuwa. Na after hapo
Mazee, hiyo ni dara football, wase wa Man U na wase wa Man City.
Man U ka, as in venye football ilikuwa na grow, the both team zote England zilikuwa zina grow. Man U ilikuwa ina grow hiyo 40s, 50s, ilikuwa as in sasa tulikuwa tumeanza. Do you know why, as in unajua kwa nini Man U iko so loved kwa dunia mzima? Si hata juu ya football purposes. Yes, tulikuwa tunashinda, but in the 50s ile kitu ya Man U walikuwa wameenda Champions League games juu wapi huko Scandinavian countries, alafu snowstorm ikawapata wakiwa Germany, ndege
Yeah.
saa ikakuwa news, the half the team ikadedi, na hiyo team ilikuwa young, walikuwa wameanza kuwin win. So hii design yenye wasa wanasema hii team hakuna nini ile, sawa, mavolunteer wakaanza kutoka, mimi kama mimi ni footballer nakaa kucheza hiyo kitu ya media, as in why England iko kila mtu ana watch England ni hiyo, as in media, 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 you know venye media ina propagate stuff. Sasa
Hiyo ni fan wa Man U. Enyewe wase wa Man U ndio maana mnakuanga na history. Mnajua a lot about football and a lot about the history of football. More so football ya Europe. Young Cash aliulizwa swali. Mbona Man City huitwa Man City? Nimuuliza na fan wa Man U, tuambie. Usitoroke, karibia mic.
Ama useme pass.
Hiyo nayo nitapass.
Yote tumekupea assignment.
ilikuwanga
Effects za mafano wa juu. Effects za mafano wa juzi. Anyway.
Pia wewe isipokuwa ni Alikia amekwambia pia huko unajua mbona mlikuwa mnaita Manchester United.
Weka fan wa Man City, tumekupea assignment.
na earlier
Endeni fanyeni research.
So next time nakuja kama nimekuwa.
Wase wa Man U walikuwa wamefanya research. Sasa unabishananga na wao, anakwambia 2011 vikombe 3, 2012 vikombe 2.
Oh, the web ni refu hii.
Wadu wewe breakfast sana la Man U.
We've got pages of history bana.
Asa ubonga nika msema amefungua Google Chrome pages ka 8.
Tuko na majina hadi za ball boy ba.
Bana, haya.
Unaona ukisearch Man City tuone unapata tu page moja ama words mbili.
niliona swali juzi social media wakiuliza kati ya North London Derby,
Sasa
Manchester Derby, kulikuwa na like 6 derbies nimezisahau. Ile derby ya Liverpool, Merseyside Derby,
Merseyside Derby.
kuna derby inakuanga London pia, West Ham, na hizo za London zote, which one is the real derby?
Hata jana ilikuwa derby, Leicester na Nottingham Forest ilikuwa derby.
Which one Which one is a real derby? Msee akaandika hapo chini, "You've forgotten the biggest game in England."
North London.
Hebu mniambie, what do you think is the biggest?
Man U Liverpool.
Manu,
Manchester Liverpool derby.
Ni hiyo.
Man Liverpool
Hiyo si derby.
Hiyo inakuanga
rivalry, yeah. Ni
Manchester
mbaya.
rivalry. It's a rivalry.
si derby. Hiyo ni Manchester na Liverpool ni different cities msee, but ni venye ziko kaa Nax na Kericho, as in ziko karibu but ni different cities.
It's a rivalry. Yeah.
Sasa hiyo kitu ya si Liverpool ilikuwanga the most city, as in walikuwa na do, walikuwa na makampuni hizo ma industry sijui nini. Alafu mawakazi wengi walikuwa wanatoka Manchester, wasema chopi nini shit hizo. Ndio maana saizi UK apart from Oxford na sijui nini, makole zote city, as in UK the best place kuishi ni Manchester, the Manchester area, kwa sababu ya huko ni as in si kaa, as in ni sijui naweza kuexplain aje, but ni different tu. So inaitwaje, msee akauliza mbona mjaweka hiyo hapo, kwa sababu hata kama Liverpool wako namba 19 na Man U wako namba 13, do you remember those seasons about 7 years ago? Hizo games zilikuwa na most, as in wasa walikuwa na prefer kuwatch hiyo game kuliko Manchester derby. Mbona?
the biggest game in the league.
Rivalry.
Aya,
Na msee akasema hapo chini Manchester derby hiyo si, as in Manchester derby hiyo si Manchester si rivals wetu.
City ama United?
Manchester City si rivals wa Manchester.
City, yeah, City.
Hiyo nayo ni ukweli.
Yeah.
Ni Liverpool na Arsenal.
Liverpool ndio your real rivals. Arsenal. Aya, hao ni mafans wanatambua ball. So juu wenyewe nimeona wase wanajua ball. Acha tuone kama ni nyinyi wote mafans mnajua ball. Ama ni msemo mmoja tu anatambua ball. So fans on the bench, we have a session called Take 5. And Take 5 is 5 questions. Each question take 10 seconds. Msemeuliza kupewa jibu. You get me? So leo naona niko na 4 fans na co-host mwenzangu. Sasa mimi sitauliza swali. Nyi watano ndio mtajipanga na maswali. Na hizo maswali zinajibiwa within 10 seconds. Football questions. Hivyo ndio kuko. Tunaanza na nani?
Acha tuanze na mtu wa Arsenal ndio na lead league.
Haya, msee wa Arsenal anzie big man hapo.
Niulize swali. Ni swali rahisi, ni kitu imehappen recent. Nataka mniambie, si Haaland alibreak record ya nini, the fastest person kufikisha 3 hat-tricks EPL na 8 game. Nataka mniambie number 2 ilikuwa nani? Number 2 ni nani sahi?
Michael Owen
Na 48 games ama?
Na games ngapi?
48 games.
Sasa jibu haraka, hiyo ni smooth. Haya.
Mzee, unauliza watu wa Man U swali mzee. Unajua hiyo kitu inauma.
Nimekwambia wasoma Man U research.
Then bado Ruud van Nistelrooy ali break tena na 59, then kulikuwa na Fernando Torres after 64 games, then kulikuwa na Andrew Cole after 65 games, then Luis Suarez after 71 games.
Hao ni wasoma Man U na research.
Haya, mimi niko na most immediate question. Na hiyo answer yake na iko oh, acha niulize, Michael Owen alishinda Ballon d'Or which year?
Nani?
Michael Owen alishinda Ballon d'Or which year?
Michael Owen.
Mafans wa Man U na research bana. 10 seconds bana zinaisha. 4 3.
Hata mimi sijui exact year, but nitawaambia ni hiyo time, hiyo
98.
98, around 90s, yeah, 90s.
period 98, 99 ama 2000.
Hadi huko unajua mwaka.
As in, najua watu walishinda Ballon d'Or. Mlikuwa mnajua ameshinda Ballon d'Or?
Mimi sikuwa najua hiyo.
Sasa watu wengi wajuangi hiyo kitu. Hata
Lakini ukiuliza swali Bishop of the year. Kuna msee pale nje anadai kujua.
Acha niulize swali.
Aya, sasa tu give you chance kwa Steve O, another United fan.
Aya, mi nauliza swali. Nyinyi wote mnajua Luis Figo amewahi shinda Ballon?
Eh.
Yes or no?
Yes.
Aya, alishinda lini?
Early 2000, lakini sijui ni lini. Acha mimi wacha nikuulize swali. Luis Figo alicheza wapi na wapi?
Alicheza Sporting Lisbon, akatoka Sporting Lisbon akaenda Barcelona, akatoka Barcelona akaenda Real.
Yeah.
Nimekwambia ni wasema Man U na research.
Watu wako na history man.
Hadi wasema Man U na research.
Lakini amepata ni 2000.
Young Cash. Young Cash sasa wase wa 2000s wenye wamekuwa ball juu, wamekuwa mafans juzi.
Wacha kwanza, wacha atafute swali kwa application.
Hao lazima waende Google. Hao lazima waende Google.
Nimempata.
History ni kiasi.
Na ana lead table.
Tena kuna kitu nilikuwa nataka kuconfirm.
Huyu ameenda goal.com. Anyway, to the next question. Mimi nataka kuuliza hii swali. Ukiangalia Lionel Messi at the age of 22 alikuwa na 44 goals. Cristiano Ronaldo at the age of 22 alikuwa na 50 goals. So Eric Haaland at the age of 22 goals zake zote ni ngapi?
History yake yote ya mguu.
Ya mguu.
Bao zote zenye amefunga.
By the time afika, nasema saizi, at
Akona
22 years.
22 years, ako na bao ngapi?
Ako na bao ngapi?
Mimi najua
nilipiga hesabu juzi but nikaachia mahali.
Haya, si utuambie.
About
Tuambie, sema.
170 ama 169.
Ah, umsa ameiba Moax.
Sijaiba. Nimeiba wapi?
Ah, umsa ame Google.
nilipiga hesabu.
Ah.
Si simu yangu iko pale.
Ianoh, juzi nilikuwa naangalia graphics fulani yenye ilikuwa inaonyesha each team Haaland has played for. Na goal ratio yake to games manze ni kama 1 to 1. As in games zenye amecheza like 200 games, ukiadd bao zake zote ni kama 200. Huyu msee hakuna kitu kama hiyo isha happen. Hata sijui unless Pele, hakuna stats zinaonyesha Pele alikuwa mkali hivyo.
Hata ile hakukuwa na offside hata
Yeah, so as of today on the 4th of October, as in Erling Haaland at the age of 22 amefunga 170 goals.
Hiyo ni myth bana. Ni myth.
Plus tatu za jana, hiyo ni 173 goals.
Messi akiwa 22 alikuwa ameshinda Ballon d'Or 3 msee. So Haaland ni player wa kawaida.
Haaland, hiyo mtaibishana sana juu aliwafanya mambo weekend. Young Cash umesema unauliza swali ama we pass?
Aji
Mimi niko na swali.
Ah, karibia mic.
Kwa generation
Arsenal 204 mliwin points na mliwin league na points ngapi?
Haya, hiyo ni season Invisible ya Arsenal ama Invisibles.
Hiyo
Ah, hiyo season yenye mlishinda unbeaten.
89.
Big man, kuna Arsenal fan hapa hivi, hebu fanya hiyo guess.
89 ama walidraw magame mingi sana.
76.
Karibia mic.
89.
76.
76. 76 bana ni kiasi kushinda ligi.
89.
Ai.
Azi ni venye sahii Man City na Liverpool imewaenjoy.
Ai.
Inashinda na 100.
Kitambo ni 89.
hata 69.
Ilikuwa hiyo nini hiyo 76.
Haya, Cash tuambie. 76.
Ameget.
Hiyo ndio nilikuwa na
So alikuwa right.
Na Man U alikuwa na sijui 74 ama 75.
Alikuwa right. 76. So Arsenal Invincible season walishinda 76 points.
Well,
Walidraw na magame mingi na wakulose hata moja.
Draws ndio zilikuwa mingi.
Na walipewa kikombe stadi gani? Walipewa gwaride, unajua walipewa gwaride ile Guard of Honor, stadi gani hiyo season?
Niseme.
pass.
Old Trafford. Ndio maana sipendi Arsenal mzee.
Unachukianga hiyo. Wale mliwapatia guard of honor.
Na kikombe ni ya gold. Sawa hiyo.
Nini ilifanyika hiyo season inafuata basi? Hiyo season nyingine inafuata. Oh, hiyo season inafuata ndio Mourinho alikuja EPL.
Aya, hivyo ndo kunaenda. Hizo ni take 5 where you ask 5 questions, 10 seconds to answer. Leo maswali zimekuwa more than enough juu wasomani wako na more than enough research. So for the first episode of Fans on the Bench podcast, we are about to sign out na nitapea mafans 10 seconds each. Na nikisema 10 seconds ni 10 seconds each to sign out, na tuambie hii wiki ana expect nini kwa timu yake on the Champions League na pia mbogi ya Europa iko represented. So nitaanza na the league leaders. This might be the last opportunity tunampatia kuongea mbele ya kila msee ka league leader. So the big man.
Zuru umesema might. So sio sure. Mi najua si tutaendelea kulead to league, mi hainistui. Live tunaweza wanyorosha vibaya sana, mi sistuki. So far hakuna wasiwasi na London is red.
London is red. Hiyo ni Arsenal fan anasema London is red. Next, Young Cash, Man City.
Mi kama Man City hapa, kwa in the midweek Wednesday Champions League tunapatana na FC Copenhagen. Hao lazima tuwalime vibaya sana. Bao kama 4 hivi.
Ngapi?
Na weekend Arsenal mnapigwa na Liverpool. Niko nyuma ya Liverpool.
Ah, huyo ni Young Cash hapo Man City. Sasa kwa nyuma Liverpool, adai kupunguza points.
Aya, sasa mimi nikiwa fan wa Manchester tupatane on Thursday. Sisi ni watu wa Thursday. Hatuna shida. Sisi tunafurahi tu kucheza Thursday. Kwa sababu Tuesday watu kama hawa Young Cash, harakisheni haraka haraka mkam, tutawacreatia room pale chini.
Wamecheza hawajazoea.
Mkam continue to add to the table. Apart from hiyo wa Arsenal, nyie hamtapigwa. Lakini ile kichapo itakuwa hatujui nani atapewa hiyo kichapo.
By the way, mmerealize, sijui kama mmerealize tangu Manchester washinde Europa 2018, Europa imekuwa as in imekuwa people speak about it, si ka kitambo. Imekuwa different league since Man U win, alafu the next season Barcelona wakacheza hiyo Europa. Imekuwa as in si kitambo ulikuwa unasikia Europa na as in nikaa a useless tournament.
But say people look forward to it, man.
Hayo ni fan wa Man U, lazima ajipige mbwembo. Hayo ni fan wa Man U, hivyo ndo ana sign out. Lazima ajipe mbwembo hiyo Thursday. Haya. Ianoh.
So mi nasema I think nimesikia Man U na tuko na game midweek Thursday, na hiyo niko sure tuta win.
Tuko na timu gani weekend? Mafano hata sijui.
And then game yetu na Everton pia weekend niko sure tuta win. And then you can also check out us on our social media platforms and watch out on our next episodes. The pia mta follow up and then also tell us what unataka kutokea to the next shows. Also tell us what you want to hear and anything you feel to miss out kwa football and any leagues na feel nafaa pia to iongelele in deep depth. Kindly feel free to hit us up kwa all our social media platforms.
Okay, kindly do that. Usisahau. I am Calpas, and for the first episode, it's a done deal.
Out Ianoh. Next time.